Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wa pili hatua ya makundi kwa timu ya Simba baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa kukubali kichapo cha goli 1-0 dhidi ya timu ya Horoya kutoka nchini Guinea, ambako Simba alikuwa ugenini. Mchezo wa kwanza alikubali kichapo cha goli, alipigwa goli 1-0 na timu ya Horoya. Simba anarejea nyumbani kucheza siku ya Jumamosi na vinara wa kundi ambalo Simba yupo, ambapo Simba yupo kundi moja na timu ya Raja Casablanca, timu ya Horoya pamoja na Viper. Raja Casablanca ni vinara, mchezo wa kwanza walishinda goli 5-0 dhidi ya timu ya Vipers ya Uganda, nafasi ya pili ikiwa inashikwa na timu ya Horoya ambaye yeye atakuwa ugenini mchezo wa pili kucheza na timu ya Vipers ya Uganda ambao walikubali kichapo cha magoli 5-0 kutoka kwa Raja Casablanca. Kwa hiyo Simba atakuwa nyumbani ambaye katika kundi ni kama anashika nafasi ya tatu, lakini kwa pointi wanafungana sawa tu na Vipers, hawana pointi hata moja. Kinachowatofautisha ni kwamba Vipers alifungwa magoli mengi na Simba alifungwa goli moja tu na Vipers alifungwa magoli 5. Kuelekea mchezo huu tumeshuhudia kocha wa timu ya Simba Brazil Robertinho akifunguka maandalizi, lakini pia wachezaji na hali za wachezaji kuelekea mchezo huu. Amekubali na kukiri ya kwamba Raja Casablanca ni timu kubwa sana, na upande wake anaamini pia kwamba Simba ni timu kubwa vile vile kuelekea mchezo huo na wanaweza wakaifunga Raja Casablanca. Kauli mbiu ya Simba kama kawaida ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Tumeshuhudia michezo mingi sana Simba akicheza kwa Mkapa, amekuwa anachukua pointi tatu zote muhimu. Sasa mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania Jemedari Saidi Kazumari kupitia kipindi cha Sport HQ cha EFM amesema kocha mkuu wa Simba Robertinho anajidanganya kulinganisha kikosi chake na wapinzani wa Raja Casablanca. Kocha wa timu ya Simba aliweza kusema kuwa hata timu ya Simba ni kubwa kama tu ilivyo timu ya Raja Casablanca. Jemedari Saidi anakuambia kwamba Robertinho anajidanganya kulinganisha kikosi cha Simba pamoja na Raja Casablanca. Kauli hiyo ya Jemedari inakuja baada ya Robertinho kusema kuwa wanafahamu Raja ni timu kubwa Afrika, lakini Simba ni timu kubwa vile vile. Kocha mkuu wa Simba Robertinho amesema anajua Raja Casablanca ni timu kubwa Afrika, lakini Simba pia ni timu kubwa vile vile na anaweza kushindana nayo. Zama za kudanganyana zimeshapitwa na wakati. Huwezi kuiweka Simba daraja sawa na Raja Casablanca. Ni vyema akajipanga vizuri katika mchezo ujao. Huyu ni Jemedari Saidi anasema huwezi ukaiweka Simba pamoja na Raja Casablanca katika daraja moja. Ni vyema tu akajipanga vizuri kuelekea mchezo ujao. Kwenye ukanda wa CECAFA, timu pekee inayoweza kuwekwa mizani sawa na vilabu vya kaskazini ni Al Hilal pekee. Huyu ni mchambuzi nguli Jemedari Saidi Kazumari kupitia Sport HQ ya EFM. Ikumbukwe kuwa baada ya kipigo cha bao 1-0 wakiwa ugenini nchini Guinea dhidi ya Horoya, kikosi cha Simba kitaingia dimbani tarehe 18 ya mwezi huu wa pili katika dimba la Mkapa kuvana na Raja Casablanca katika mchezo wa mzunguko wa pili wa kundi C wa kombe la mabingwa Afrika. Raja tayari wana alama tatu kibindoni baada ya kuifunga bao 5-0 Vipers United ya Uganda, huku Horoya nao wakiwa na alama tatu baada ya kuifunga Simba bao 1-0. Kuelekea mchezo huu una nafasi ya kutochea maoni yako kwa Jemedari Saidi, anakuambia ya kwamba kocha wa timu ya Simba asijidanganye kuiweka Simba na Raja Casablanca katika level moja. Mpira utaongea uwanjani, Simba wanataka ushindi kwa Mkapa atoki mtu, ndio kauli mbiu. Tunasubiria kuona nini kitajiri. Una nafasi ya kuchochea maoni yako, lakini pia kutabiri mchezo huu utakuwaje. Tia komenti yako hapo na nikusiko taarifa mbalimbali. Karibu.